Tutamkosa Feisal Salum, yuko kwenye majeraha, Khalid Aucho yuko kwenye majeraha. Kuna wachezaji pia wawili wako hatarini kukosekana kwenye mechi ya kesho. Ni Farid Mussa ameugua ghafla jana akapelekwa hospitali, tungali tunasubiri tuone vipimo vya hospitali, na kuna pia Yannick Bangala mwenye ameumia siku 2 zimepita, hajafanya mazoezi jana. Leo itakuwa ni test ya kwake, tuangalie kama anaweza akacheza kwenye mechi ya kesho. Lakini naweza sema kama kesi ya kwake iko kama 50-50 kutocheza wala kucheza. Lakini wengine tuna imani kama wako vizuri. Asante sana.
Sisi tunapocheza na Yanga hatuna hapa nyumbani hapa ugenini, kwa sababu huu tunakwenda kucheza kwenye ligi kuu ni mchezo wa 28. 28. Nadhani kama tumewafunga sana mara 8 sio mara ngapi huko kwenye ligi 8 9 hivi, sina kumbukumbu nzuri hapa. Na hizo zote asilimia hizo zote hizo tulizofunga kwenye ligi tumewafungia uwanja hapo hapo kuanzia uwanja wa Uhuru mpaka uwanja wa Mkapa. Hatujawahi kuwafunga Azam Complex. Tumewafungia hapo kwao. Kwa hiyo kama ndo unasemea mpira wa Afrika watu wanashinda sana ugenini, basi sisi wa Afrika ndo tunaongoza. Kama Afrika watu hawashinde ugenini, tunaongoza kwa sababu katika mechi zote ambazo tulikuwa tukiwafunga kwenye ligi tumewafungia pale pale kwao. Kwa hiyo hiyo haina uhusiano wowote. Na by the way, huu unakuwa mchezo wa tatu kwao Chamazi, na mara mbili walizokuja wametufunga pia hawa.
Sisi huwa hatuna ugenini kama Young Africans, hatuna uwanja wa ugenini hapa Tanzania. Yaani popote tunapokwenda green and yellow inatawala, na popote tunapokwenda more likely huwa tunachukua matokeo mazuri zaidi huko kuliko hata tunapokuwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunakwenda kesho Azam Complex tukiwa na confidence. Ya kwanza hatujapoteza mchezo, lakini ya pili ni kwamba kwenye uwanja ule hatujawahi kupoteza mechi za ligi. Tunapokwenda kucheza mechi za ligi pale tunapata matokeo, na zote tulizocheza na Azam pale tumepata matokeo. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa na rekodi hiyo, tunakwenda tukiwa na confidence hiyo. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wale ambao tunaweza kwenda uwanjani twende kwa wingi. Viingilio vimekwisha tangazwa na ndugu zetu wamekwisha sema kwamba wanajua kwamba wako wachache. Kwa hiyo obvious sisi ndio tutakuwa wengi sana, maana wao hata wakiwa pale wanacheza mechi zao tu hawajai.